Kuna kauli ya DC wa Ilala ambayo alitoa ni kwamba watumishi sasa hivi masuala ya kuabudu yawe na siku special, isiwe tu kila siku kila siku, kama ni Jumamosi Jumamosi, Jumapili Jumapili. Wewe kama mtumishi wa Mungu na ni mchungaji unaizungumziaje? Unaweza au ulivyoipokea kwa mara ya kwanza taarifa, yani kitu gani ambacho ulifikiria kwa haraka haraka, ni sahihi ama sio sahihi, ama unaweza kutia neno gani hapo?
Jambo la kwanza ambalo niseme na kiukweli kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo tukio ambalo unaizungumzia la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala alilotoa tamko kwamba ibada ziwe zinafanyika tu zile siku tatu alizozimention, yani Ijumaa kwa ajili ya Waislamu, Jumamosi kwa ajili ya Wasabato na Jumapili kwa ajili ya Wakristo wengine. Binafsi tu nilivyolisikia hilo nilishtuka, lakini leo nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa sababu hilo lishapita kama ambavyo unaona alivyotamka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, akarudi akalisawazisha, akatengua ile kauli ikatenguka, na yeye mwenyewe amerudi tena. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ilala amekuja ameliweka sawa, amesema watu hawakumuelewa vizuri, lakini maana yake alikuwa hazuii, lakini maana yake ilikuwa anyway kwa maana aliyoielezea yeye kwa mara ya pili kwamba alikuwa na maana nyingine, lakini binafsi nilishtuka sana kwamba mbona mheshimiwa ameongea hili, unaelewa? Kwa sababu sisi tunachoamini kitu kimoja, nchi hii mpaka kufika kwenye viwango ilivyo navyo leo ni kwa sababu kuna watu wanaomba, unaelewa? Kuna watu wako magotini. Wewe unapoona Mheshimiwa Rais wakati wote anasema mniombee, mniombee, unaelewa nini kutoka hapo? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anajua, ana hofu ya Mungu, anajua kuna watu wanaomba. Na huwezi kuweka limit kwenye kuomba. Huwezi kusema ombeni Ijumaa tu Waislamu, ombeni tu Jumamosi wa Sabato, ombeni tu wa Kristo Jumapili. No, kuomba ni mwendelezo, unaelewa? Kuomba sio biashara ya siku moja, ni kitu endelevu. Kwa hiyo nilishtuka baada ya kuona ile, lakini nashukuru Mungu kwa sababu waliiweka sawa. Na nikwambie tu binafsi mimi ninaamini hakuna mtu anaweza kunizuia nisiombe. Hamna mtu anaweza kunipangia eti usiende kanisani Jumatatu, usiende Jumanne, sijui. Hamna huyo mtu wa kuzuia, kwa sababu kwanza nchi hii inaheshimu uhuru wa kuabudu. Tuna uhuru wa kuabudu as much as we can. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kupangia hilo swala. Nafikiri kama alivyosema mheshimiwa, watu walimnukuu vibaya au yeye alisema vibaya, popote hapo ilivyokaa, lakini in short tunahitaji kuwa na maombi ya kila siku. Na nikwambie kitu kimoja uelewe. Leo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote wa nchi, vitu wanavyoviongoza leo vinaenda vizuri kwa sababu kuna watu wanaomba. Umeelewa? Kuna vitu, kuna wakati sisi tumefanya kazi, ona, huwa tunafanya kitu kinaitwa street gospel. Tunaenda mtaani kuhubiri. Kitu kizuri ambacho tumewahi kushirikiana na jeshi la polisi, wamewahi kuanzisha kitu kinaitwa ulinzi shirikishi, okay? Kwenye ulinzi shirikishi wanajaribu kushirikisha makundi mbalimbali, hata sisi waliwahi kutushirikisha. Lakini kuna kitu kinaitwa utii wa sheria bila shuruti. Tumekaa kabisa na IGP kukubaliana kwamba mtusaidie kwenye engo hii, kwa sababu wanajua tunapoomba, tunapoingia mtaani kuhubiri, kuna kundi kubwa la watu tunawapruni kutoka kwenye uhalifu kurudi kwenye mstari. Kitu ni kizuri. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na serikali kuendelea kuwapikia raia watiifu wa sheria bila shuruti. Sasa mheshimiwa akisimama leo aseme nimekataa marufuku, hiyo haiwezi kuweka. Haiwezi kuweka Tanzania hiyo kitu, umeelewa? Kwa sababu hii nchi ina taratibu na sheria, na kama hivyo hatuvunji sheria, acha tuendelee, umeelewa? Sijui Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14 inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Haongelei kwa habari ya kuliponya kanisa, umeelewa? Sijui haongelei habari ya kuponya msikiti, anasema nitaiponya nchi yao. Maana yake hii nchi unayoiona ya Tanzania inaponywa kwa sababu kuna watu walioitwa kwa jina la Mungu, wanapiga magoti, wanaomba, wanajinyenyekeza. Na hiyo haiwezi kuzuiliwa. Petro na Yohana wakati mwingine walikuwa wakihubiri Injili, watu wakawazuia, wakasema mnafanya kwa mamlaka, acheni. Wakasema hatuwezi kuacha kuhubiri habari njema. Tusichukulie tu kwa uwepesi kwamba pakiwa na katurubai basi hapo hapana Mungu. Walipo wawili watatu kwa ajili yangu, Mungu anasema yuko katikati yao. Wawili watatu. Kwa hiyo walipo watatu pia Mungu yupo hapo katikati yao.